That's it. Yeah,
Okay, that's yeah, we can say kuna basi, ndege, meli, two, oh, peke yake.
that's it.
That's okay. Only. Sawa sawa, asante sana, asante sana.
Oh, only peke yake.
Yeah, peke yake.
Okay, peke yake.
Oh, the word two is also okay. You can say two.
Oh, asante.
Two. Yeah. Okay, this is the first question. Sawa sawa. Dada Nadine, you will ask Kaka Manyang the second question. Sawa?
Kaka Manyang, je, kuna kituo cha treni uwanja wa ndege katika mji wako?
Ndio, katika mji yangu kuna kituo cha uwanja wa ndege, lakini hakuna kituo cha treni.
Vizuri sana. Kuna uwanja wa ndege lakini hakuna kituo cha treni. Okay, what about her? How do you say what about you? Na wewe je?
Na wewe je?
Kuna kituo cha treni lakini hapana uwanja.
Kweli?
Mji gani?
Hakuna uwanja wa ndege?
Mji yako? Hakuna.
Ah, sawa.
Uwanja wa ndege mbali sana.
Mbale.
Mbale.
Sawa sawa. Hakuna. Dada Nadine, hakuna, there is no. Hapana is no. Hapana.
Hakuna.
Sawa sawa. Okay. Now Kaka Manyang, you ask, uliza dada Mariam nambari ya tatu, wewe unaenda kazini kwa usafiri gani?
Dada Mariam, wewe unaenda kazini kwa usafiri gani?
Mimi ninaenda kazini kwa teksi. Na wewe je?
Ninaenda kazini kwa bodaboda.
Vizuri.
Sawa sawa. Unaenda kazini kwa bodaboda. Sawa sawa. Na dada Nadine, wewe unaenda kazini vipi?
Ninatembea kazini.
Ninatembea kazini?
What is it again on foot? Mko.
Yeah. Ninaenda kazini, ninatembea kazini au tunaweza kusema feet. Feet is miguu. Ninaenda kazini kwa miguu.
Miguu.
Yeah. Ninaenda kazini kwa miguu.
Ninaenda kazini kwa miguu.
Yeah, kwa miguu.
Kwa naenda.
Or you can say mimi ninatembea hadi kazini. I walk up to the workplace. But if you say ninatembea kazini means you are walking at the workplace.
Okay.
Sawa sawa. Ninatembea hadi kazini.
Sorry, what's the Ninatembea hadi.
Ndio. Yeah, ninatembea hadi kazini.
Thank you.
Ndio, hadi kazini. Sawa. Sawa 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 sawa. Vizuri sana. Dada Mariam, wewe uko Kenya. Nataka kuuliza swali moja. Wewe ulitumia usafiri gani kwenda Kenya? Ulitumia usafiri gani kwenda Kenya?
Mimi nilitumia ndege kwenda Kenya.
Ah, nilitumia ndege kwenda Kenya. Sawa. You can say nilitumia ndege or nilisafiri kwa ndege. That's okay. Nilisafiri kwa ndege au nilitumia ndege. Asante sana dada Maria. Dada Nadine, ulitumia usafiri gani kwenda Ujerumani?
Okay, asante sana.
Nimetumia usafiri kwenye ndege.
Kwenye ndege?
Ndio.
Kwa ndege.
Kwa ndege.
Yeah, nilisafiri kwa ndege or nilitumia ndege, it's okay. Nilitumia ndege, nilisafiri kwa ndege. It's okay. Kaka Manyang, je, wewe umewahi kuja Kenya? Umewahi kuja Kenya? Wewe?
Ndio, nilisafiri Kenya kwa basi.
Ah, vizuri sana. Nilisafiri Kenya kwa basi. Asante sana, asante sana. Mimi mwaka uliopita, mwaka juzi, yeah, mwaka juzi, mwaka wa 2022 nilienda Tanzania kwa basi. Nilienda Tanzania kwa basi kutoka Nairobi hadi Dar es Salaam kwa basi. Nilitumia saa 12, 12 hours, saa 12.
Oh, oh.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Kwa pesa ngapi?
Nilitoka asubuhi mapema na nilifika Dar es Salaam usiku
Oh, sawa.
sana. Sawa, tutaendelea.
Ni mbali, ni mbali sana.
Yeah, ni mbali sana, ni mbali.
Ni mbali sana. Ni mbali.
Ni karibu sana. It's very near. Ni karibu sana. Ni mbali sana. It's very far. Ni karibu sana. It's very near. Sawa sawa. Sawa. Tutaandika majina ya picha hizi, lakini kwanza tutaangalia hapa. Moja, kituo cha basi, kituo cha teksi, uwanja wa ndege, bandari, kituo cha treni. Moja, jina lake kama unaweza kukumbuka. Moja, tuambie kaka Manyang. Chagua hapa. Just choose any and we'll see if it's correct. Moja, jina,
Kituo cha treni.
Kituo cha treni. Vizuri sana.
Kitosho. Mimi
Kituo cha treni.
My connection.
Asante sana, asante sana. Mbili, dada Maria.
Mimi?
Ndio.
Oh, I can't hear properly. Mimi?
Yeah, nambari ya pili. Choose the word that is describing the picture. The name.
Bandari.
Bandari.
Bandari. Bandari sawa. Bandari. Bandari. Sawa sawa. Tatu, dada Nadine, tatu.
Uwanja wa ndege.
Uwanja wa ndege. Airport, uwanja wa ndege. Nne, kaka Manyang, nne.
Kituo cha basi.
Kituo cha basi. Sawa. Tano, tano, dada Mariam.
Kituo cha gari.
Kituo cha gari.
Ndiyo, kituo cha teksi.
Kituo cha teksi.
Okay. Pole.
Ndiyo, kituo cha teksi. Kituo cha teksi. Sawa sawa. Kituo cha teksi. Okay. Sasa je, kuna kituo cha treni katika mji wako? Kituo cha treni? Kaka Manyang, kituo cha treni au bandari au uwanja wa ndege. So I did ask, kuna nini katika mji wako from these pictures? Kuna nini katika mji wako?
Katika mji yangu kuna uwanja wa ndege, kituo cha teksi na kituo cha basi, lakini kituo cha treni hakuna.
Lakini hakuna kituo cha treni. Vizuri sana. Dada Mariam, kuna nini katika mji wako? Mji wako ni gani? Unatoka katika mji gani, dada Mariam?
Mji wangu ni Msujini.
Sawa.
Katika mji wangu na kituo cha teksi, kituo cha basi pekee yake.
Sawa sawa, vizuri sana, vizuri sana. Na wewe dada Nadine, kuna nini katika mji wako?
Hakuna usafiri mji inayofuata.
Hakuna usafiri?
Hapana. Ndio.
Sawa sawa. Hakuna treni, hakuna bandari, hakuna uwanja wa ndege, hakuna kituo cha treni, hakuna kituo cha basi, hakuna kituo cha teksi.
Hapana. Uwanja wa ndege kilomita 150, kituo cha treni kilomita 15, teksi kituo cha teksi kilomita 20, kituo cha basi kilomita 7.
Ndiyo, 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 kweli ni mbali sana, ni mbali sana. Sawa sawa, vizuri sana, vizuri sana. Sasa tutaangalia matumizi ya kwa. This is the word kwa, how we can use this kwa normally. It has many uses.
But previously you said one of the use is to show maybe you're using a means of transport. Ninasafiri kwa basi. Sawa? Ninaenda shuleni kwa basi. Moja, ninaenda shuleni kwa basi. I'm going to school by bus. Kwa basi. Ninaenda kazini kwa matatu. I'm going to work by matatu. Nilienda Kenya kwa ndege. I went to Kenya by plane. Two examples from each of you using kwa in this case. Moja, dada Maria.
Ninaenda kazini kwa teksi.
Ninaenda kazini kwa teksi. Asante. Mbili, mbili.
Samahani, samahani.
Ndio.
Mimi nina suala. Kwa matatu na kwa miguu maana moja?
Hapana, hapana.
Tafa
Matatu ni kama minibasi. Matatu ni minibasi ambayo ndani kuna muziki, kuna televisheni, kuna grafiti, yani ndani ya matatu. Unafahamu? Ni kama minibasi hivi.
Ah, matatu minibasi.
Ndiyo, ndiyo.
Sawa, asante.
Ah, sawa. Miguu, legs, feet, miguu. Sawa, sawa.
Okay.
Okay, mfano wa pili.
Ninarudi nyumbani kwa bajaji.
Asante sana. Ninarudi nyumbani kwa bajaji. Sawa. Dada Nadine?
Ninaenda kazini kwa miguu
Ninaenda kazini kwa miguu.
na ninarudi nyumbani kwa miguu pia.
Ninaenda kazini kwa miguu na
Tena or pia.
Na ninarudi nyumbani kwa miguu pia. Sawa sawa, asante sana. Vizuri, kaka Manyang.
Ninaenda sokoni kwa bajaji.
Ninaenda sokoni kwa bajaji. Ninaenda sokoni kwa bajaji. Sawa sawa, vizuri sana. Vizuri sana. Ninaenda sokoni kwa bajaji. Mfano mwingine, kaka Manyang?
Sema tena.
Mfano mwingine, mfano mwingine. Next example.
Aha. Oh, sawa. Ninaenda kazini kwa miguu. That one was said already.
Ah, sawa sawa. Ninaenda kazini kwa miguu. Yeah, it's said already. Another sentence. Sentence nyingine tafadhali.
Ninaenda kanisa kwa bodaboda.
Ninaenda bodaboda. Okay, now sasa hapa kuna ninaenda kanisa kwa bodaboda. Je, sentensi hii ni sahihi? Ninaenda kanisa na bodaboda kwa bodaboda.
Ninaenda kwenye kanisa Kwa bodaboda.
Ah, ndio, ninaenda kwenye kanisa kwa bodaboda. Kwenye au kanisani. Ninaenda kanisani kwa bodaboda. Asante sana, asante sana.
Sawa.
Ndiyo. Sawa, sawa. Okay, before this exercise here, we have, wait, here. Before this, I have another exercise. I'll just write here the words. Moja. We are comparing these means of transport. Okay. We are comparing the means of transport in different categories. So we have the words kuliko. This is used to compare. It's than. Than. Another word is zaidi. Zaidi also means than. But let's see how we use this word. Meli hubeba abiria. Abiria, passengers. Meli hubeba abiria wengi kuliko basi. The ship carries many passengers than the bus. Meli hubeba abiria wengi kuliko basi.
What's that?
Meli hubeba abiria wengi. Okay. Huenda haraka. Haraka means it goes fast. Huenda haraka. It goes fast. Another one, ni salama. Ni salama means it is safe. It is safe. Ni salama. Ni ghali. It is expensive. Ni rahisi. It is not like, it is affordable. It is, or it is cheap. Ni rahisi. Now we can use these words to compare between the means of transport that we've just learned. Moja, so Dada Nadine, you can make a sentence with the first one. Huenda haraka.
Punda ni, oh, with the first one. Farasi huenda haraka kuliko punda.
Farasi. Sawa, so this is two. Farasi huenda haraka kuliko punda. Asante sana. Farasi huenda haraka kuliko punda. Sawa. Dada Mariam, ni salama. It is safe. Ni salama.
Gari
Gari.
ni salama kuliko bodaboda.
Gari ni salama kuliko bodaboda. Asante sana. Gari ni salama kuliko bodaboda. Asante. Sasa hapa ni kuliko. Kuliko. Ni ghali, kaka Manyang, ni ghali. It is expensive.
Ghali.
Safiri na ndege.
Ndio, tena.
Safiri wa ndege ni ghali zaidi gari.
Use kuliko, kuliko.
Aha, okay. Usafiri wa ndege ni ghali kuliko magari. Kuliko gari.
Usafiri wa ndege ni ghali kuliko gari. Asante sana, asante sana. Sawa sawa. Ni rahisi. Ni rahisi, dada Mariam.
Bajaji ni rahisi kuliko teksi.
Ndio. Bajaji kuliko
Teksi, kuliko teksi.
Kuliko taxi. Okay, asante sana, asante sana. Bajaji ni rahisi kuliko taxi, kuliko taxi. So for this zaidi, we can have an example with zaidi, but it will confuse you. But just you need to know zaidi is like than. You can say gari ni ghali zaidi ya basi. So you say zaidi ya. So zaidi ya. Gari au bajaji ni rahisi zaidi ya teksi. Ni rahisi zaidi ya teksi. Usafiri wa ndege ni ghali zaidi ya gari. But it is not commonly used, this zaidi ya, in some instances. So we can just stick to kuliko to show comparison.
Okay.
Here, kuliko is better. You can prefer to use kuliko. But if you hear zaidi, then you can just see it is than when it is used to show comparison. Zaidi also has other meanings. It can mean more. If you go to a restaurant, you say, "I want more tea." Ninataka chai zaidi. I want more tea. Ninataka chai zaidi. I want tea.
Okay.
Yeah. Sawa sawa. Swali gani ungependa kuuliza, dada Nadine? Which question would you like to ask?
Niko sawa. Niko sawa, asante.
Sawa, vizuri kaka Manyan.
I just need this exercise to be shared on the emails thing.
Yeah. Oh, okay. So on the email, okay, just the link I send the WhatsApp group. I also say I will send you to the email. So everything I've updated, it's here. Now the question is, I want to just you to list means of transport. Any means of transport that you know in Swahili, just list them. Kaka Dada Maria, tafadhali, karibu.
Kuna basi, kuna teksi, kuna gari, kuna bajaji, bodaboda, baisikeli, ndege, meli, treni, gari.
Gari, sawa. Wewe unapendelea kutumia usafiri gani? Which means of transport do you prefer to use?
Unapendelea kutumia usafiri gani wewe?
Mimi ninapendelea kutumia ndege, lakini ni ghali sana.
Nini? Kwa nini? Kwa nini?
Kwa sababu I don't know how to say.
Yeah, just say, you can say in English.
Okay.
No?
It just feels more comfortable.
Ah, sawa. Ina raha, ina raha. This is number 6 here we can add here. Ina raha means it's comfortable. Ina raha.
Asante sana. Ina raha. Kwa sababu ina raha. Ina raha zaidi.
Yeah. It is comfortable. Ndiyo, ndiyo. Kwa sababu ina raha zaidi. Okay. Asante sana, asante sana dada Mariam. Asante sana. Kaka Manyang, wewe unapendelea usafiri gani? Unapendelea usafiri gani wewe?
Ninapendelea usafiri ya bodaboda.
Kwa nini? Kwa nini?
Kwa sababu bodaboda wakati wa jam, I don't know how can I say that?
Jam.
When it is, yeah. So you can just maneuver around and you reach your place very fast.
Msongamano. Yeah, kwa sababu okay. Msongamano wa magari is a traffic jam. Msongamano wa magari.
Msongamano wa magari.
Ndiyo. Msongamano wa magari. So if you having stress, stress normally is a lot of thoughts. We say msongamano wa mawazo, that is stress. Msongamano.
Oh. Mawazo kwa Kiingereza ni nini?
Thoughts.
Okay.
This is stress. Msongamano wa mawazo. But the word is shortened. We just say msongo. Msongo wa mawazo. But you can say, as well say msongamano wa mawazo. Okay.
Okay.
Kaka Manyang anapendelea kutumia bodaboda kwa sababu ya msongamano wa magari. Ah, sawa. Sawa. Dada Nadine, wewe je?
Ninakubali kwa Mariam. Ninapendelea kutumia ndege.
Ya, kwa nini? Kwa nini?
Ndege huenda haraka na raha na ina raha.
Na ina raha. Vizuri sana, vizuri sana. Mimi ni kama kaka Manyang, ninapendelea kutumia bodaboda kwa sababu inaenda haraka na bodaboda haina msongamano magari. Hakuna yani. Inapita haraka sana. Sawa sawa, vizuri sana, vizuri sana. We can make one more sentence.
Vizuri sana.
Yeah, we can make one more sentence here. Ina raha, compare two things.
Ndege ina raha kuliko bodaboda.
Ndio. Ndege ina raha kuliko bodaboda. Sawa sawa. Vizuri sana, vizuri sana. Ndege ina raha kuliko bodaboda. Okay. So this is about the means of transport. But previously we've learned about giving directions. You remember how to give direction? You can just review through this exercise. Yeah, what you need to do is you take turns reading while you fill the words in blanks using these words in red. So we can have Dada Nadine and Dada Mariam.
So just read in the blanks, you choose any words here, giving directions here.
Okay. Samahani, je, kuna duka la vitabu hapa karibu?
Ndio.
Nitaenda vipi? Unaweza kunielekeza tafadhali?
Kunielekeza, what is that?
Yeah, to direct me, to direct me. Can you direct me, please?
Naenda mara, what is it? Mara kwa mara?
Moja.
Kwenye moja kwa moja kwenye barabara hii hadi ufike kwenye taa za trafiki.
Halafu?
Oh. Halafu pinda kushoto, utapita benki kubwa upande wa kulia. Baada ya hapo utaona duka la vitabu upande wa kushoto.
Asante kwa maelekezo, rafiki. Ni mbali sana?
Hapana, si mbali sana. Ni takriban dakika 10 alafu miguu kutoka hapa. Utaweza kutika haraka. Utaweza kufika haraka.
Sawa, asante sana.
Karibu sana.
Asante, asante, asante sana. Dada Nadine, rudia rafiki, nambari rafiki hapa. Hapana, si mbali.
Hapana, si mbali sana. Ni takriban dakika 10 kwa miguu kutoka hapa. Or
Ndio, kwa miguu. Geuka kushoto.
Samahani, geuka kwa Kiingereza ni nini?
Turn, turn.
Ah? Oh, okay.
Turn, turn. Another one here. Panga maneno haya vizuri. Just arrange correctly. Kaka Manyang, moja. Moja, Kaka Manyang. We just arranging correctly.
Okay. Naenda kwa kilomita 2 halafu geuka kushoto.
Vizuri. Mbili, dada Mariam.
Samahani, unaweza kunielekeza mkahawani?
Tatu, dada Nadine.
Duka la dawa mkabala na iko duka la dawa mkabala na hospitali.
Oh, mkabala na hospitali.
Duka la dawa liko. Ndio.
Mkabala na hospitali iko duka la dawa.
Yeah, ndio. That one as well you can say. Mkabala na hospitali iko duka la dawa. Or you can say hospitali iko mkabala na duka la dawa. Mkabala na means opposite. So the hospital is opposite the pharmacy.
Oh, mkabala na opposite.
Yeah. Nne, dada kaka Manyang, nne, Tanzania.
Nilienda Tanzania kwa ndege.
Asante sana. Nilienda Tanzania kwa ndege.
What is panga maneno?
Panga just means arrange, arrange. Panga maneno haya vizuri, arrange these words correctly.
Panga.
Sawa sawa basi. Asanteni sana. Sisi tutakutana kesho, tutakutana kesho. Nawatakia usiku mwema, usiku mwema. Sawa?
Usiku mwema.
Asante sana, usiku mwema nawe pia. Wewe pia.
Asante, asante sana.
Asante sana.